Zaitwaje? Eti nne ziingie pale Nuge msikitini, zikafanya nini Nuge? Eti zinataka aziingize alfabi pale msikitini pale darasani, ziingie pale.
Ishi na aya hii wajaalna.
Lazima tufanye, tufike mahala tuambiane. Umeelewa? Hivyo basi Mwenyezi Mungu ametutaka tutafute riziki, ni kweli, lakini mwalimu hawezi kujigawa. Arudi katika maneno yangu, mwalimu hawezi kujigawa, atwalii darsa wakati huo huo aende sokoni asomeshe mtoto bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin, alifu b t c sijui nini, tumeelewana. Lakini wakati huo huo akabebe mizigo, apeleke bidhaa sokoni akauze. Huo mgawanyo atakuwa anajidhulumu, kwa sababu hiki anachokifanya ni kitu kikubwa mno. Naeleweka? Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipouliza katika aya hii, atasbiruna, je, lakini atasbiruna, vumilieni, sio kwamba mtasubiri kwa hapa, sio kama haulizi hapa. Atasbiruna, vumilieni. Kuvumilia huku ni ile hali mtu aliyepewa kile kigawanyo chake, kile kigawanyo alichopewa avumilie. Kuna wakati unaweza ukakaa mahala na ukapanda chombo si saizi yako, na lakini unavumilia. Na kama kuvumilia, Mwenyezi Mungu inshallah ametupa hilo la subra. Na mwaka 1994 mimi nimeanza kuhutubu mimbari ya Nuru, na ule ujana wangu wote mzuri kabisa nimeutumia hapa, nasoma na mimi nafanya kazi humu msikitini. Leo hata ukiingia hapa ndani kuswalisha huwezi tena, sio kama vile mara utakwama, mara utafanyaje. Kwanza uzee umeshafika. Tunavumilia, kwani hatuvumilii? Nasikia mwalimu Omari hivyo, tunavumilia, tunaishi kwa mujibu wa yule tunayemwangalia. Sisi tunaishi kwa Sheikh alivyoishi, tukifanya kazi za Sheikh Ahmad Zubair Ahmad, umeelewa? Na Mwenyezi Mungu ajalie tuendelee nazo mpaka kuondoka kwetu, hatujaghurika. Lakini inafika mahala unataka kushawishi watu, unashawishi. Ukishawishi tayari wale watu wanazoea, wewe umezoea shida, wewe usije huku, unataka upande gani? Usije huku, unatusudu. Ani sisi tuwausudu kwa sababu eti mnanunua magari, ndio eh? Haya, inshallah arrazaqu huwa Allah, anayeruzuku ni Allah, ndio anayetoa riziki na kila kitu. Utajiri kwanza, kwani kuna utajiri zaidi ya huu? Huu ndio utajiri mkubwa, lakini ni ule wepesi tu, wepesi ule wa mambo. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye khuyira, alichaguzwa, anataka awe ni malikan rasulan au abdan, ni mfalme ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Au awe ni mja wa Mungu tu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye akachagua kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mja. Hakuchagua kuwa kama Nabii Suleiman, hakuchagua kama kuwa nabii kama Nabii Daud. Lakini huyo Nabii Muhammad safari zake zote alizosafiri hajakwenda kwa miguu, na anatoka Madina anakuja kwenye Fathu Maka, yuko juu ya kipando. Anafanya tawaf, yuko juu ya kipando. Mtume anafundisha nini hapo? Kwamba watu walio na saizi yangu ya kufanya kazi hii lazima wawe na vipando. Sijaeleweka? Si ndio sunna? Sunna ni nini? Mtume kapanda nini? Kipando. Kwa hiyo ndio sunna. Kwani sunna ni nini? Sunna ni nini? Ni jambo alilolifanya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa tutaacha sunna, kwa tunatembea kwa miguu tu, tunaacha sunna? Au sieleweki kinachozungumza? Alipotaka kusafiri kwenda mbali zaidi, Mwenyezi Mungu alimletea Buraki, akatoka nayo Maka mpaka Baitul Maqdis, na akaletewa kitu kinachoitwa Miraj, akapanda kutoka katika Baitul Maqdis kwenda katika anga za juu. Hakwenda kwa miguu, na alikwenda kwa miguu, si ndio tunamfuata mtume? Na mtume yupi tunayemfuata ambaye hakutembea kwa miguu? Tembea kwa miguu safari za kawaida hapa hapa Madina, ndani ya Maka ile nini, lakini akitaka kusafiri kwenda mahala, kwa sababu Maka Madina ni kilomita 450, ni Dar es Salaam Dodoma. Hakwenda kwa mguu, 450 Maka Madina. Madina Maka Madina, anataka kuja Maka, Sayyidina Abubakar aliandaa vipando. Anataka kurudi, ameandaa vipando. Tumeelewana vizuri? Tupo katika aya ya maisha, tupo katika aya ya maisha. Kwa hivyo tusichekane na kudharauliana kwa sababu eti huyu yuko chini, huyu yuko juu. Tusiwe na tabia hiyo. Lazima tuweze kushirikiana, tuweze kupendana kikweli. Na ile gari niliyopanda jana wala sio 20,000. Nikamuuliza, gari hili umenunua shilingi ngapi? Akasema hili linanunuliwa 80 milioni 80 milioni 80 milioni 80. Gari la kawaida tu, la mtu wa kawaida tu, kwa ajili ya kumrahisishia kazi zake, kwenda wapi? Kazini kwake na kurudi nyumbani. Milioni 80. Tumeelewana vizuri? Tulichokitaja sisi hapa tulikuwa tunazungumzia habari ya milioni 20, sijui milioni 25 ikiwa ghali zaidi, unaona. Lakini kumbe kuna magari mazuri bwana. Yesu inshallah atupe magari hayo sote, sio kwamba tunaomba kwa ajili zije nunge ziswalishe. Haziji kuswalisha hapa, ni sote. Mungu atupe katika standard hiyo ya maisha. Kwa hivyo katika kubwa ambalo tunajifunza katika aya yetu ya leo, tunatakiwa tutafute maisha yetu, na mtu ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu amejalia anaifanya, aifanye kiufanisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ay yutkinahu, Mtu atakapofanya kazi aifanye vizuri kwa ufanisi sana. Uwahi kazini, usichelewe chelewe. Tumeelewana vizuri? Muda ule kama ni masaa 8, masaa 8 yatumike. We Africans, sisi wa Afrika tuko nyuma sana katika kufanya kazi. Tuko nyuma kimaendeleo kwa sababu hatufanyi kazi kwa muda mrefu, kwa muda wa kazi. Muda mwingi tunautumia kwa ajili ya kucheza. Jamaa yangu mmoja alipata ajira katika mgodi wa Bulyanhulu Mine. Anafika siku ya kwanza akaambiwa unatakiwa uende site. Akauliza usafiri uko wapi? Akaambiwa gari lile pale, gari la kwenda kazini kwako lile pale. Anatakiwa akakabidhiwa funguo, afanyeje? Aende kazini. Mtanzania asubiri dereva, mtu anafanya kazi anasubiri, akaambiwa usafiri ni huo, nenda kazini. Udereva hapa sio kazi. Yeye survey anakwenda kuangalia madini yako wapi, usafiri huo wapi, nenda. Ilibidi siku ile hakuwezi kwenda, lakini ilibidi siku ile ile ajifundishe kuendesha mpaka ajue, akatafuta na leseni, akalichukua gari lake akawa analitumia. Kwa hivyo tunatumia muda mfupi sana wa kazi na tunaomba sana ruhusa. Mara kidogo sijui shangazi anaumwa, mara sijui bibi anaumwa, sijui nani anaumwa. Kwa hivyo hatufanyi kazi na tunaomba sana ruhusa. Haya maisha tufanyeni kazi tulizopewa. Kama ni dereva, fanya kazi ya udereva kivizuri. Chochote ulichopewa kifanye namna kwa namna nzuri. Ukiwa sokoni fanya vizuri. Arrazaku huwa Allah, anayeruzuku ni Mwenyezi Mungu. Kitu kilichonipa ajabu katika soko la Majengo hili, kuna mzee mmoja nilikuwa namuona yauza machupa tu, machupa tu, na akipita mtaani anauziwa chupa na watoto na nini na nini, anaenda kuweka maji. Kumbe hata chupa zauzwa. Sio siku hizi, ni siku za zamani. Kipindi kile linaitwa soko mjinga. Linaitwaje? Kwa linaitwa soko mjinga. Anauza machupa, nimemuona pale na lakini ana nyumba mbili tatu hapa mjini kwa kuuza chupa tu. Unaona Mwenyezi Mungu anaviruzuku. Sasa vijana wengi katika umma wetu wasubiri kuajiriwa. Mtu kasoma amemaliza chuo kikuu, asubiri apate ajira, na asubiri vipi sasa? Elimu uliyosoma alafu unasubiri ukaajiriwe. Wanaona hizi kazi si kazi, atapangaje? Manake kuuza miwa anaona sio kazi. Kazi ni kila kitu ambacho kinapeleka mkono wako kinywani. Kila kitu cha halali utakachokifanya mkono kwenda wapi? Kinywani. Hiyo ndio kazi inayokupatia riziki. Lakini watu wachagua, mimi siwezi kuuza miwa, mimi siwezi kuuza nyanya, mimi siwezi kufanya hivi, mimi itasaidia nini? Ha? Tufanye ni kazi, tutaona matokeo. Tunalima kwa kilimo cha mvua kama ni wakulima, lakini Mwenyezi Mungu alivyozungumzia kilimo, amezungumza maji ya mvua, amezungumza maji ya mito na maji ya chemchemi ya za chini. Hakuzungumza maji ya mvua peke yake.
Yursili samaa alaikum midrara, umeelewa? Yursili samaa alaikum wa nini? Wayumdidkum bi amwali wa banin wayaj'al lakum anhara. Anhara ni mito ya kuchimba ardhini, maji yako chini ya ardhi. Ukichimba, ukiweka kisima pale, ukiweka pampu, unaendelea kilimo mwaka mzima unalima. Ha? Tunafanya kazi hiyo? Tunafanya kilimo hicho? Hatufanyi kilimo hicho. Ilipokwama hapa ndio tunawaambia maimamu, jamani, kunuti. Na wallahi kunuti imejibiwa, mvua zimekuja vizuri kabisa, lakini twazikanyaga. Mtu ana kieneo chake hawezi kupanda hata viazi. Mvua hii zataka weka mbegu ya kiazi chini, usianze kupanda mahindi sasa. Bila shaka nimeeleweka. Msichague kazi. Na watu walioona mapesa, hasa viongozi hawa wa kisiasa wanaopeleka watoto wao katika mashule huko mbali, umeelewa, wakasome ili waje kuwa watawala. Atasomeshwa mtoto udaktari ni nini, akija hawezi kuwa daktari, anakuwa mwanasiasa. Sababu siasa ndio yenye nini, yenye pesa nyingi, kwa hivyo hawezi kutumikia. Kwa hivyo la msingi ni kwamba hawa hawa kwetu tunawasomesha, tuwasomeshe kazi mnazokufanya. Leo watu hawezi kurina asali, hawezi kutengeneza mizinga ya kienyeji, imebaki mizinga ya nini, ya kutengenezewa ya maboksi, lakini ile mizinga yenyewe ile hawezi, hawajui kurina, hawajui. Tufundishe kazi. Kupanda mche wa muhogo hawajui. Muhogo ukiupanda upside down ukaweka chini, hauwezi kutoa kitu. Hata viazi ni hivyo hivyo, mbegu ambazo zina mizizi na ile nini. Tuwafundishe watu watoto wetu kazi. Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi inshallah. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, wenye mapesa wazidi kupata mapesa ya mazuri, na wenye vipando viwe vipando vizuri, wasome dua wanavyopanda kama tulivyoelekezwa hapa, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Namna hiyo tu. Kwa hivyo.